Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Mtazamaji, hivi umeshapata kusikia kisa cha jiwe linalotikisika lenyewe kutoka huko jijini Mwanza? Leo tunakuletea maajabu ya jiwe hili linalopatikana katika jiji la Mwanza, jiji mojawapo linalokuwa kwa kasi Afrika Mashariki. Jiji hili lipo kaskazini mwa Tanzania, ikiwa sehemu kubwa limezungukwa na ziwa Victoria. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama, mimi ni Omar Zongo. Ukifika jijini Mwanza utakutana na mengi mazuri ya kuvutia. Jiji la Mwanza limezungukwa na milima yenye mawe makubwa na madogo, hali inayosababisha jiji hili kuwa maarufu na liwe na mvuto wa kipekee kwa wageni pindi watembeleapo Mwanza. Na wageni hao haijalishi iwe ni wa ndani ama wa nje, wote wanaofika katika jiji hili wanavutiwa na mandhari mazuri na jiografia ya kupendeza. Ukifika Mwanza ama Rock City kama wengi wanavyopenda kuita, utaona mawe makubwa tofauti tofauti. Mawe hayo yamejipanga kila mahali na jinsi yalivyokaa hakika yanavutia. Bila kupoteza muda ama wakati, tuangalie kwanza mawe mawili maarufu jijini humo ambayo watu wengi hupenda kuyatembelea na kuyashangaa jinsi yalivyokaa. Mawe hayo ni kama vile Bismarck Rocks. Haya ni mawe maarufu sana jijini Mwanza yanayovutia wengi pindi wafikapo jijini humo. Mawe haya hutumika kama nembo ya jiji la Mwanza au kitambulisho cha jiji la Mwanza. Mawe haya yapo eneo la Kamanga. Jinsi yalivyobebana huvutia watu wengi sana. Mawe haya yapo ndani ya ziwa Victoria. Jiwe jingine ni lifahamikalo kama jiwe kuu au Big Rock. Jiwe kuu ni jiwe maarufu sana kwa sababu ya ukubwa wake. Linasemekana lina ukubwa wa kilomita 2 na lina mawe mengine madogo madogo juu yake zaidi ya 4,000. Linapatikana Kitangili jijini humo. Vile vile jiwe hili ni maarufu kutokana na kuwepo kwa alama na michoro ya kale inayosemekana ni ya Mwanamalundi. Alama hiyo ni kama vile nyayo za miguu pamoja na mchoro wa pango. Rock City. Jiji hili huvutia watalii wengi sana kutokana na mandhari yake. Sasa moja kwa moja twende mpaka huko kisiwani Ukerewe tukaangalie kunani huko. Tunaambiwa kuwa Nyaburubeka ni jina la jiwe kubwa. Unafahamu kitu kinachoitwa Nyaburubeka? Basi leo nakufahamisha. Hili ni jiwe kubwa linalopatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania katika kisiwa cha Ukerewe, tarafa ya Ukara, mkoani Mwanza huko huko. Kitu cha kushangaza au kuvutia ni kuwa jiwe hili bwana linacheza. Jiwe hilo hucheza mara tu baada ya mtaalam kulichezesha jiwe hilo, huanza kuliimbia na kuligusa kwa mkono au kulisukuma kwa mguu mmoja. Jiwe hili ambalo wataalamu wa kisayansi wanalikadiria kuwa na uzito zaidi ya tani 20, uzito ambao kwa nguvu ya mguu wa binadamu wa kawaida hauwezi kulisukuma. Lakini zoezi la kulisukuma ni dogo sana kwa mzee Kakuru Makorokoro na familia yake, ambapo mpaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 12 ana uwezo wa kulisukuma jiwe hilo likacheza na kutikisika bila tatizo lolote. Inasemekana kuwa jiwe hili limekuwepo katika kisiwa cha Ukara kwa karne na karne, likiwa linamilikiwa na ukoo wa familia Makorokoro, na kucheza kwake ikiwa ni ishara ya kuenzi mila na tamaduni zao ambazo zimekuwepo kuanzia enzi na enzi za mababu zao. Hivyo wao pia wamerithi kutoka kwa vizazi vilivyopita kwa ukoo wao. Mbali na maajabu ya kucheza kwa jiwe hilo, pia kuna nyayo ya binadamu ambayo ipo katika jiwe hilo, ambayo imesababisha kuwepo kwa sheria ya kuvua viatu kwa wageni wote wanaofika kuliona jiwe hilo. Inaelezwa kuwa nyayo hiyo ipo kwenye jiwe hilo linalocheza tangu zama nyingi nyuma, yaani karne kwa karne. Pamoja na kuwa jiwe hilo limekuwa moja ya kivutio kikubwa cha watalii katika kisiwa hicho cha Ukara, lakini kuna mengine mengi ya ajabu katika kisiwa hicho. Kama vile kuna njia ndefu na njia fupi ya kulifikia jiwe hilo. Wanawake hawaruhusiwi kupita njia fupi, hivyo wanapaswa kuzunguka njia ndefu ili kulifikia jiwe hilo. Cha kushangaza zaidi, wakazi wa maeneo hayo wanadai kuwa kuna sehemu ya maji ya ziwa ambapo maji yake hayachemki hata ukiyachemsha siku nzima. Maji hayo hayawezi kupata moto, lakini hakuna njia inayomwezesha mwanamke kufika kwenye maji hayo. Hii ni maajabu sana. Litakalo kuacha mdomo wazi zaidi ni lile la jani kugeuka mamba. Jani linageuka mamba. Na hiyo inatokea endapo jani hilo likiangukia kwenye ziwa. Inaelezwa kuwa katika kisiwa hicho kuna mti ambao jani lake likianguka katika ziwa, jani hilo linageuka na kuwa mamba. Hivyo inaweza kupita mwaka mzima hata upepo uwe mkali kiasi gani, hutaona jani kutoka katika mti huo ambalo litadondoka na kuangukia ziwani. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba mti huo ambao unadondosha na majani yake yanageuka mamba yapo jirani kabisa na jiwe hili ambalo linatingishika lenyewe. Uwepo wa jiwe hilo inasemekana ni mtu wa familia ya Karoro aliyepotelea hapo na kugeuka jiwe. Kila baada ya miaka 4 familia hiyo hufanya tambiko kwenye jiwe hilo kwa kuchinja mbuzi mweusi. Miaka ya nyuma wazungu walifika eneo hili na meli zao zenye nguvu wapate kutafiti kisayansi nguvu hizo za jadi. Wakalifunga minyororo na kulivuta kwa minajili ya kulitupa ziwani. Wakachemsha baada ya minyororo yao imara kukatika. Hayo ndiyo maajabu yanayopatikana huko Ukerewe jijini Mwanza. Tutembelee vivutio vyetu jamani, tukajionee mema na mazuri ya Mungu aliyoyatunuku katika ardhi yetu. Mungu aendelee kuibariki nchi yetu na aendelee kuzibariki rasilimali zinazopatikana katika ardhi ya nyumbani Tanzania. Mimi nimemaliza. Naitwa Omar bin Zongo. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.